Tulikwenda ziara kutembelea katika hala za madawa. Dawa zipo nyingi, na kwa kweli hata mle zilipopangwa nyingine ziko chini kwa wingi wa madawa, na hili tunampongeza Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yetu pia. Lakini sijui kitu gani ambacho kinasababisha, niseme labda ni sabotaji au mambo mengine. Kuna baadhi unaweza ukaenda hospitali ukaambiwa dawa hizi hakuna. Sasa sijui tatizo hapa likoje, ni kwamba zile dawa kweli hakuna au ule utaratibu wa kwenda kuangalia stock checking ambapo mimi dawa hizi leo nazo zimeisha. Nadhani hapa kuna kwa utaratibu ambao hauko vizuri. Mimi niombe viongozi wa wizara hili walisimamie kuhakikisha kwamba ile huduma iendane na majengo yetu ambayo tumeyajenga mazuri kwa ajili ya maslahi ya wananchi wetu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, mimi hapa leo Zanzibar hii tunasomesha wataalamu wengi, madaktari wengi wa paramedical, wengine wengi wapo, lakini ukiangalia idadi sahihi katika hospitali kila siku tunakuwa na upungufu wa wafanyakazi hao au wataalamu hao. Lakini katika kuangalia unaona kwamba maslahi ni madogo. Haiwezekani kwamba mtu daktari analipwa 1,500,000. Hii kweli sawa? Lakini kuna daktari huyo ndio MD, lakini kuna specialist mshahara wake take home anapewa 1,800,000. Hii haiko sawa. Wakati hapa hapa mwenzetu tu hapo Tanzania bara unakuta kwamba wao mishahara mara tatu zaidi. Kwa nini wasikimbie? Na sisi kwenye kamati, Mheshimiwa Naibu Spika, tulisema kwamba tuangalie maslahi mapana ya madaktari pamoja na hawa wataalamu wengine wa paramedicals ambao wanafanya kazi kwa kujituma. Hii kazi sio nyepesi, kazi ambayo mtu anadili na maisha ya binadamu sio kazi nyepesi. Kwa kweli mimi niombe, Mheshimiwa Waziri ananisikia na anafahamu jinsi kwamba ya uzito na unyeti wa kazi hii, kwamba hawa waangaliwe, lakini pia waweze kuangaliwa kwa umakini. Unamkuta daktari hata gari hana, anapanda daladala anakwenda nini hospitali. Hii haiwezekani katika nchi ambayo tunakwenda. Tumejenga majengo yetu mazuri, tunakwenda katika ulimwengu wa kisasa. Daktari ni mtu muhimu sana, lazima na yeye kama anavyotutunza na yeye lazima tuwatunze hawa ili waweze kufanya kazi zao katika mazingira mazuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi pia niseme katika sehemu ya maabara, kuna maabara hizi za tiba. Nilisema tu kwamba katika maabara hizi za tiba, basi katika kitengo cha biochemistry huduma hizi ziboreshwe kwa kupatikana vifaa pengine na mambo mengine ambayo yanaweza akasaidia kuweza kufanya kazi zetu kwa ufanisi. Kwa sababu kuna baadhi ya uchunguzi nyingine au tafiti nyingine zinakuwa hazifanyiki kutokana na upungufu wa vifaa. Kwa hiyo